Benki Kuu ambayo inasema hapa, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii tarehe mosi Novemba 2024 limeandika habari hapa ukurasa wa mbele, wanasema BOT yatoa tahadhari biashara ya fedha chakavu na za kigeni. Habari inaendelea ukurasa wa 3, lakini habari hiyo vile kwenye gazeti la Uhuru ambako inasema BOT yawataka Watanzania kutonunua noti chakavu mitaani. Unakaa ndani unasikia nje unanunua noti chakavu sijui nini.
Tunanunua.
Sasa BOT umeambiwa uwe makini na weka maneno kuhusiana na hilo. BOT vile vile gazeti la Habari Leo sasa wanasema BOT noti zinazoondolewa hazitaathiri uchumi.
Ya nafikiri
Kwanza tuanze na ile ya noti chakavu mtaani.
yes. Mara kadhaa tumekuwa tukisikiza mayowe huko ndani, unasikia tunanunua noti chakavu, vyuma sijui na maplastiki sijui na nini.
Tunanunua noti chakavu ndio.
Kwa hiyo kumekuwa na hiyo changamoto, tuseme ni changamoto ambayo unajiuliza sasa hawa wananunua hii noti chakavu wanapeleka wapi na wao wana maslahi gani? Kwa nini kama sisi tunazifahamu hizi benki tusizipeleke wenyewe hizi hela? Kwa hiyo inagundulika pia kuna upigaji hapa. Shaonekana kuna upigaji. Aidha wewe ambaye unauza unabadilisha noti chakavu unatapeliwa ama unadhulumiwa, unanyonywa. Mimi nafikiri busara itumike ni kwamba kama una uwezo wa kuweza kuinua mguu wako na kwenda kwenye taasisi za kifedha, mimi nafikiri itakuwa ni jambo la msingi sana kuirudisha mwenyewe ile pesa chakavu, kwa sababu inawezekana ikawa unapigwa wewe hujui. Mtu anaweza kukwambia labda kwa mfano, bwana mimi na shilingi 1000 imenena, nakwambia mimi nakupa 400. Na unaona kwamba mimi nitaifanyia nini sasa? Si bora tu nimpe huyu, kumbe unapigwa. Unaweza ukairudisha katika taasisi za kifedha kwa maana ya mabenki, ukashangaa unaweza kupata hiyo hiyo buku yako ama ukapata 900. Kwa hiyo mimi nafikiri BOT wamekuwa na jicho la tatu katika kuangalia hii, lakini pia ni katika kuwanusuru watu na huu upigwaji na utapeli ambao unaendelea.
Lakini unafahamu kwamba ni kosa kisheria kununua noti chakavu. Hawa wanunuzi wa noti chakavu mtaani, unajua kwamba wanafanya kosa la kisheria. Wanajua hivi kwamba wanaonunua noti chakavu wanafanya kosa la kisheria.
Ya kimsingi ni kwamba tumeelekezwa noti chakavu, noti iliyopata hitilafu kwa maana labda ya kukatika kipande ama imeungua nusu, unachotakiwa kukifanya ni kuipeleka BOT ama kuipeleka kwenye taasisi za kifedha kwa maana ya benki. Lakini unapoona ni mtaani, maana yake hao wanatufanyia uhuni.
Sawa, wewe una noti chakavu unaifanyaje wewe? Hiyo noti chakavu ulionayo unaifanyaje?
Unaweza kama umeiweka tu, yaani umeweka hujui ufanye nini. Unajua ndio changamoto ambayo watu inawakuta. Mwingine anakuambia sasa hii noti hapa imechoka, imepasuka katikati, mimi sijui niifanyie. Kwa hiyo akipita huyu mtu ambaye ananunua noti bora nimpe. Lakini kumbe unashauriwa uende kwenye taasisi za kifedha kwa
Noti
Kifedha kabisa.
maana benki urudishe kule.
Sasa hayo ambayo kwenye magazeti vipi umeona leo ni kwamba ni kosa kisheria kununua noti chakavu. Wanaonunua noti chakavu wanatenda kosa. Ni kwamba Benki ya Tanzania imesema kuwa wanaopita mitaani na kutangaza kununua pesa chakavu na kubadilisha fedha za kigeni wanatenda kosa kwa mujibu wa kisheria kwa sababu hawana leseni.
Tunanunua noti.
Mimi sio msemaji, hayo yamesemwa na kaimu mkurugenzi wa usimamizi wa sarafu Benki Kuu ya Tanzania Ilulu Ilulu alipokuwa akijibu swali la waandishi. Sikiliza majibu yake.
utasikia nanunua noti chakavu. Hapana, hilo ni kosa. Lakini sasa of course unasikia hizo kelele mtaani, lakini haiko kisheria na sisi haturuhusu. Lakini kikubwa ni kwamba tumetoa fursa kwa wananchi kwenda kupata huduma zao popote. Achana na zoezi hili, hata ile zamani tulipokuwa kuna noti inachakaa, unaweza ukaenda unataka kupata huduma ya usafiri inakataliwa, toka nayo. Hata sasa hivi nenda benki ya biashara, kama una akaunti pale watakubadilishia, unapeleka unabadilishiwa. Huduma hiyo mpaka sasa hivi zipo, na tuliagiza benki za biashara zote zitenge dirisha la kubadilisha noti chakavu. Kwa hiyo hiyo inafanyika kwenye mabenki ya biashara yote. Kwa hivyo hiyo huduma ipo, kwa hiyo wasiwe na wasiwasi na kushirikiana na hawa waovu. Kikubwa anachotaka yeye apate faida.
Haya, umesikia maneno hayo?
Kwa hiyo tunapigwa.
Kwa wakati mwingine wewe unapigwa, bora uende mwenyewe kwenye taasisi ya kifedha, ukibadilisha huko unaweza ukapata na cha juu zaidi.
Ile ile kama ni buku ukapewa buku.